رمضان تجلى
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, kwa mara nyingine, miongoni mwa yale tuliofunzwa na dini yetu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufunza kuishi na watu vizuri. Kila Muislamu popote pale anapoishi anatakiwa kutoa message nzuri, aidha kwa maneno au vitendo, kwa wale wote anaoishi na wao, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Dini yetu ni dini ya kuwafanyia watu ihsan na kuwafanyia watu wema. Haikutunyima sadaka zetu kuwapa hata wasiokuwa Waislamu wanaohitajia. Dini yetu imetufunza tuweze kuwa na subra katika kuamiliana na watu, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukaambiwa tusitusi, tusitukane, tusizungumze machafu. Hata mtu akajaribu kukuambia jambo baya ili kukuudhi, jawabu yako kwake ni kumwambia ana saim, yani mimi nimefunga, ili kujifundisha sisi hata baada ya Ramadhan tuweze kuwa na maneno mazuri. Na waachieni risala moja ya mwisho inayotoka kwenye Qur'ani kuambiwa sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Watu wote Waislamu, wasiokuwa Waislamu, unaowajua usiowajua, waambieni watu maneno mazuri. Ishara ya kutakiwa sisi tuamiliane vizuri na watu wote duniani, ili message ama risala hii ya Uislamu iweze kuwa na natija kwa walimwengu wote duniani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi wa saum maqbul. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في الكون وتلالأ في ساح العين.